Hatimaye ufichuzi mpya waibuka. Sababu ya siri ya kuondolewa au kuvuliwa madaraka ya ubalozi Humphrey Polepole wadaiwa kuwa huu. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla tuendelee. Hali ya kisiasa nchini Tanzania imechukua sura nyingine mpya ya kushangaza kufuatia ufichuzi wa mwanasiasa mkongwe na mwanadiplomasia Daktari Wilbrod Slaa kuhusu kuondolewa kwa Humphrey Polepole katika nafasi yake ya ubalozi wa Tanzania nchini Cuba. Kwa mujibu wa Daktari Slaa, uamuzi huu haukuwa tu wa kiutawala bali ni sehemu ya mabadiliko makubwa ya kisiasa yanayoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na serikalini. Alipendekeza kuwa kutimuliwa kwa Polepole kunatokana na mizozo ya ndani na mivutano ya siri ndani ya safu ya juu ya chama hicho cha CCM, ikionyesha mchakato wa makusudi wa marekebisho kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. Habari kutoka ndani ya CCM zinadai kuwa hivi karibuni Humphrey Polepole aligombana na viongozi waandamizi wa chama hicho baada ya kutoa matamshi yanayoonekana kukosoa mchakato uliopelekea kuchaguliwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais wa chama hicho. Ripoti zinaonyesha kuwa wakati wa mkutano wa mtandaoni alihoji ikiwa taratibu sahihi za chama zilifuatwa katika mchakato wa uteuzi. Matamshi haya yalitafsiriwa na baadhi ya viongozi ndani ya uongozi kuwa ni uvunjaji wa uaminifu wa chama hicho na hivyo kusababisha mijadala ya haraka kuhusu mustakabali wake wa kisiasa. Hatimaye makubaliano yalifikiwa ya kumvua nafasi yake ya ubalozi, hatua ambayo Daktari Slaa anaamini ilichochewa na hofu ya mgawanyiko wa makundi ndani ya chama cha CCM. Mtazamo wa Daktari Slaa una uzito si tu kwa sababu ya maisha yake ya muda mrefu ya siasa, bali pia kwa sababu ya historia yake ya kuzunguka medani ya siasa za Tanzania. Akiwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kabla ya kuteuliwa kuwa balozi, wadhifa ambao hatimaye aliupoteza kutokana na tofauti za kisiasa, anaelewa moja kwa moja madhara ya kupinga muundo wa chama uliokita mizizi. Uchambuzi wake unaonyesha kuondolewa kwa Polepole kama sehemu ya operesheni pana zaidi ya safisha ndani ya chama cha CCM iliyoandaliwa kuimarisha mamlaka na kuondoa mizozo ya ndani wakati nchi inaelekea mwaka muhimu wa uchaguzi. Sambamba na matukio hayo, taarifa zinazoibuka zinadai kuwa aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe anapewa nafasi ya kushika nafasi hiyo iliyokuwa ikishikiliwa na Polepole. Wafuatiliaji wa mambo wanaelezea mahudhurio yake ya hivi karibuni katika uzinduzi wa sera ya taifa ya maendeleo ya Tanzania ya mwaka wa 2025 hadi mwaka wa 2050, ambapo alihutubia wanachama wa CCM mbele ya Rais Samia kama ushahidi wa uwezekano wa kutokea mabadiliko ya kisiasa. Vyanzo hivi vya kijasusi ambavyo bado ni madai ambayo hayajathibitishwa vinaeleza kuwa kuonekana huku ilikuwa ni sehemu ya kusimamiwa kwa umakini kwa Mbowe ndani ya CCM, huku kukiwa na uvumi kwamba anaweza kukaribishwa rasmi ndani ya chama hicho tawala wakati wa mkutano maalum ujao. Iwapo uvumi huo utathibitika kuwa sahihi ama ukweli, kuhama kwa Mbowe kutoka kwa kiongozi wa upinzani na kwa kiongozi mkuu katika CCM kungewakilisha moja mabadiliko makubwa ya kisiasa katika historia ya hivi karibuni ya Tanzania. Pia ingeashiria utayari wa CCM kunyonya takwimu za juu kutoka kwa vyama pinzani ili kuimarisha matarajio yake ya uchaguzi. Kwa wafuasi, hatua kama hiyo inaweza kufasiriwa kama onyesho la ushirikishwaji wa chama na kubadilika. Kwa wakosoaji, hata hivyo, inaweza kuibua wasiwasi juu ya mmomonyoko wa vyama vingi vya kisiasa na kudhoofika kwa upinzani ambao tayari umebanwa. Daktari Slaa alisisitiza kuwa demokrasia ya Tanzania inategemea kulindwa kwa sauti mbalimbali za kisiasa, akionya kwamba kuwaondoa watu binafsi katika nafasi za ushawishi kwa sababu ya maoni yao kunaweza kuzima mijadala ya wazi ya kisiasa. Alisema kuwa uwezo wa kuhoji maamuzi ya uongozi bila hofu ya kuadhibiwa ni muhimu katika kujenga utamaduni mzuri wa kisiasa. Bila ulinzi kama huo, alionya, nchi iko katika hatari ya kukuza utamaduni wa kufuata ambao unakatisha tamaa mijadala na kudhoofisha uvumbuzi wa sera. Athari za kuondolewa kwa Polepole zinaendelea zaidi ya mambo ya ndani ya CCM. Hatua hiyo tayari imezua mijadala mikali kwenye mitandao ya kijamii na duru za kisiasa kuhusu uwiano kati ya nidhamu ya vyama na uhuru wa kujieleza nchini. Wafuasi wa Polepole wanahoji kuwa alikuwa akitumia haki yake ya kutoa maoni kuhusu michakato ya utawala, wakati wapinzani wanashikilia kuwa maoni yake yalidhoofisha umoja wa vyama katika wakati nyeti wa kisiasa. Mgawanyiko huu Mvutano mkubwa katika mazingira ya kisiasa ya Tanzania ambapo uaminifu kwa uongozi wa chama mara nyingi hupimwa dhidi ya imani za kibinafsi. Uvumi huu kuhusu uwezekano wa Mbowe kuingia CCM au madai haya ambayo hayajathibitishwa pia umeibua hisia tofauti. Wengine wanaona kuwa ni uamuzi wa kimantiki ambao unaweza kumpa ushawishi mkubwa zaidi wa kisiasa na rasilimali kuendesha mabadiliko kutoka ndani. Wengine haswa ndani ya upinzani wanaiona kama usaliti kwa kanuni ambazo amekuwa akisimamia kwa muda mrefu na wanahofia kwamba inaweza kupunguza nafasi ambayo tayari ilikuwa finyu ya ushindani wa kisiasa.
Wanaiona Uwezekano
Uwezekano tu wa mabadiliko hayo umeibua mjadala mpya kuhusu utiifu wa kisiasa nchini Tanzania na mikakati ya vyama vinavyotumia kupata utawala. Kwa sasa Humphrey Polepole hajatoa taarifa ya kina kwa umma kuhusu tuhuma hizo au madai ya Daktari Slaa. Hata hivyo, ukimya wake umechochea uvumi tu, huku wengine wakitafsiri kama kusitisha kwa kimkakati kabla ya kufichua hatua yake inayofuata ya kisiasa. Wakati huo huo, CCM inaendelea na maandalizi yake ya ndani kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025 Oktoba, ripotiwa kufanya mikutano ya siri yenye lengo la kurekebisha taratibu za uteuzi wa wagombea na kuhakikisha kuna umoja. Iwapo maandalizi haya yatahusisha wavukaji wa hadhi ya juu kutoka kwa upinzani bado haijaonekana.
Wakati
Wakati jukwaa la kisiasa nchini Tanzania likipitia mabadiliko haya ya haraka na wakati mwingine yasiyotabirika, jambo moja linazidi kudhihirika ambalo miezi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 itaainishwa sasa sana na wachezaji wanaohama kati ya kambi za kisiasa na sera wanazozisimamia. Na ufahamu wa wazi kutoka kwa Daktari Wilbrod Slaa, vyote vimeungana na kujenga mazingira ya kutarajia na kubahatisha kwa wananchi.
Na
Changamoto itakuwa kuangalia zaidi ya haiba na kuzingatia kwa karibu jinsi ujanja huu unavyounda michakato ya kidemokrasia ya taifa na masuala ambayo yatafafanua mustakabali wake. Mwishowe, mtihani halisi wa siasa za Tanzania hautakuwa tu kuhusu nani anashikilia wadhifa huo, bali kama kanuni za uwazi, uwajibikaji na utumishi wa kweli wa umma zinaweza kuhimili uzito wa tamaa ya kisiasa. Sakata hili linalojiri linaangazia mabadiliko katika mfumo wa kisiasa wa Tanzania ambapo vita vya kuwania madaraka, kasoro za kimkakati na utakaso wa ndani vinatengeneza njia kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Mwingiliano kati ya uaminifu, upinzani na dhamira ya kisiasa kwa mara nyingine tena iko mstari wa mbele, huku watu kama Humphrey Polepole na Freeman Mbowe wakitumika kama vitovu vya mjadala wa kitaifa, huku siku za kusalia hadi mwaka 2025 zikiendelea. Matukio haya yataathiri sio tu mikakati ya vyama vya kisiasa bali pia mtazamo wa wapiga kura kuhusu uwazi, ushirikishwaji na mwelekeo wa nchi siku zijazo. Mtazamaji, nikitamatisha habari hizi, ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na ripoti hizi. Vilevile nakukumbusha kubonyeza alama ya like na ubonyeze neno subscribe chini ya video hii. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwetu na itakuwa umetusaidia kwa sana. Vilevile na kukumbusha uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako. Iwapo utabonyeza kiboksi hicho kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya ambazo ni taarifa ambazo zinagonga vyombo vya habari ama vichwa vya habari sasa hivi na ni breaking news ambazo zinajiri humo nchini Tanzania. Mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, tukutane tena baadaye kwa taarifa zaidi.